In the house, kama unajua nywele yako ni ya ukweli, say aye. Wanaume, kama dem ako kando yako amesema aye, mwambie uongo. Hey! Unajua, I'm so happy to be here in Naivasha. And I'm sure mademu wengi hapa Naivasha ni Wakikuyu, si ndio? Mimi ni Mkikuyu. Now there are four things I love about Kikuyu ladies. Number one, they are faithful. Number two, they are honest. Number three, they are genuine. Number four, wanajuanga kutumia initials. Hizi initials za LOL, LMA, wanajua kuzitumia. Lakini vile wanamaanisha wakizitumia ndio tofauti. For example, mwanaume akichomoka kwa Range Rover yake, usikie demu Kikuyu amesema OMG. Hamaanishi oh my God, anamaanisha one mũndũrũme gũtonga. Eh? Ama mademu wawili wa Kikuyu wanatembea hivi, wapate mwanaume amelewa. Usikie mmoja wao ameambia huyu mwingine Njoki TW. Hamaanishi tiga wana, anamaanisha Njoki toiya wareti. Hey, mademu wa Kikuyu. Alafu kitu kingine na mademu wa Kikuyu wanajua kutumia lipstick. Eh? But unajua mademu wakitumia, kuna wale mademu wakitumia wakijipaka lipstick, hawatakagi haribiwe na kitu. Mpaka they avoid some words, zile vitu zitafanya mdomo ishikane. Mpaka hawezi kula lollipop. Wanaikulanga hivi. Eh? Mpaka kuna maneno hawezi sema juu itashikanisha mdomo. Kama neno mambo. Mambo akisema mdomo itashikana, si ndio? So anakusalimia sasa. Mpaka akisneeze hawezi ivukia hivi ati hatu. Juu akisema hivyo itatoka anaachilianga yote na ha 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 ha. Eh? Sasa the worst thing ni huyo dem akilead praise and worship kwa kanisa, yeye huteseka sana. Juu zile words kwa wimbo zitafanya mdomo ushikane, he is forced to kurushia the rest of the choir amalizie. Ye kwa hizo words anaweka yeyeye uhu na yeyeyo. Tunasherekea ushindi wa huhu, jina la Yesu ningo hi hi hi, tunate he he kote kote, tunata hu hu kitu gani na Yesu hu hu. Unajua ya? But unajua kitu najua ni ladies are wise. Madem hapo ndio mnapiga makofi ya? Ladies are wise. Unajua kwa nini? Because ladies use the right side of the brain. Men use the left side of the brain. All right? So wale mademu nasemanga I'm looking for Mr. Right. Hautawahi mpata. Enda left, drag that idiot, muli bring to the right. All right? So ladies use the right side of the brain. Now, right side of the brain comes with the right calculations. And that's why men, when you call a lady as he's in a noisy place, she will not hear everything you are saying to her. But she will not fail to hear the most important part of that call. Unampigia simu. Hello babe. Uko wapi? Ako, aki sikusikii, niko place iko na kelele, ongea kwa sauti. Na kuuliza uko wapi? Uko wapi? Ati nini? Uko wapi? Uko wapi? Aki sikusikii, ongea kwa sauti. Uko babe, si ulikuwa unasema nywele yako inakaa vibaya, inataka pesa. Eh, babe, nywele yako inakaa vibaya, inataka pesa. Hiyo anasikia. That is the right side of the brain. Left side, unajua left side ambayo mwanaume tunatumianga, it comes with wrong calculations. That's why mwanaume, unaweza pata mwanaume amepark Range Rover kwa barabara, akojoe. Kwa mgongo amejificha na hiyo Range Rover. Lakini mbele place ameangalia kuna shule na watoto wako break time. Lakini left brain anamwambia kojoa huonekani. Eh? That is the left brain. Now left brain comes with wrong calculations. And that's why wanaume hata kudanganya hatujui. Hatujui mwanaume anaweza fika kwa nyumba asubuhi, bibi yake amuulize, "Where did you sleep last night?" Adanganye aseme, "I slept at Mato's place, my friend." Bibi yake amuulize, "Are you sure?" Aseme, "Eh, nililala huko."
Hata unaweza pigia Mato simu, ndiye hii namba yake. Usikie. Sasa hiyo alikuwa ameplan na Mato akipigiwa adanganye. So wife anaamua kupiga. Hello Mato. Did my husband sleep at your place last night? Mato. Alilala huku. Hata sasa ndio ameamuka, ndio huyu anakunywa chai akiwatch cartoon. Let me say one thing. The luminosity of the medulla oblongata, when it mitigates itself into a rubric subsequent permanganate, it arbitrates and mitigates the pedigree of the Bumaye. Repugnant construed disclaimer, which brings methodological phenofasa to Sidika Furifuri biography. Which catapults the meandering clinky clanker into rambunctious higihaga. What I'm simply trying to say is bangi ni baya. Bangi ni baya. By the way, it's even worse kama mnakaa watu wawili kwa nyumba moja na mnavuta bangi. Juu hamwezi saidiana. Kuna jamaa wawili walikuwa nakaa nyumba moja kwa estate yetu. Mmoja alikuwa anaitwa Kiogora, mwingine Mutiso. Kuna time walivuta bangi mpaka saa 6 ya usiku. Alafu Mutiso alikuwa amke 4 asubuhi aende kazi. So hiyo saa 6 akarealize kiberiti ilikuwa imebakisha matchstick moja. Yeah? Akaambia Kiogora, Imagine kiberiti imebakisha matchstick moja na naamuka 4 asubuhi. What if nitaenda kuwakisha hivi izime? Nitapika chai na nini? Kiogora akamwambia itawaka. Itawaka hiyo. Leta tujaribu sahi kama utawaka uone. Itawaka. So Kiogora akaifanya. Si nimekwambia itawaka, iko poa hii. Bangi ni baya. Yeah? Kwanza kama kuna watu wanaffectiwa na bangi ni mahustlers. Unajua hustlers are always bitter with life. Wamechapwa na life mpaka ukosana kila mtu. Amekosana na familia yake, amekosana na jirani yake, friend zake, mpaka inafika place anakosa mtu wa kukosana na yeye. So anaanza kukosana na part zake za mwili. Yeah? Unaona jamaa akitembea hivi town, akitembea hivi, hii mguu yake ya mbele igongwe, anasimama kuiblame. Ona kiherehere. No, unajifanya uko na haraka sana, si uende basi peke yako tuone. Enda. Mwenzako ako hapa nyuma vizuri, muulize kwa nini haumii. Ama hujui tunaweza rudi na yeye tuende kama utaenda peke yako. Kama ungekuwa na haraka si ungeweza kutembea jana. Nonsense. So bitter with life, yeah? But I have an uncle of mine in the village. Ye havuti bangi, lakini amechanganyikiwa na maisha. Ako na watoto 9. Juzi nilimvisit nikakuta bibi yake ako na mimba ingine. So nikamuuliza, uncle, kila time nikikutembelea na kutanga bibi yako akiwa na mimba. Akaniambia hiyo ni family planning. Unajua natakaga bibi yangu akae na mimba hivyo. Juu akiwa na mimba hawezi shika mimba ingine. You know, one thing I like about ladies is because unlike men, ladies love themselves. Ladies know how to treat themselves. Si ndio ladies? Mpaka ladies wakiwa na pesa, they are not afraid to spend that money. Dem akiingia kwa duka ya vibeti, aone vibeti kama 20 ziko na ile design anataka na zinamfurahisha, it does not matter how much they cost, atazinunua zote, si ndio? Ladies are not afraid to spend their money. Akiingia kwa duka ya viatu, ata make sure amenunua zile viatu zina match na floor yake ya nyumba, tap yake ya maji, mtego wake wa panya na moshi yake ya jiko. Si ndio? Ladies are not afraid to spend their money, si ndio ladies? Juu hiyo pesa ikiisha, anajua kuna mwanaume mjinga pahali ataitop up tena. Yeah? Kwanza kuna mademu wa Eastlando hapa. Kama umetoka Israel sema hey! Wanaume, wacha niwachanue. Ukisikia demu wa Eastlando amekwambia sina appetite, toroka. Jipatie shughuli, enda. Kuna dem best yangu wa Kayole alinikuta kwa hoteli nikikula chips vizuri. Akakuja akaketi na mimi.
Alafu waiter na kiherehere yake akamletea menu. Nikasikia amesema, "Haki sina appetite," lakini bado anafungua menu. Na unajua vile unaendelea kufungua menu ndio bei zinaendaga zikiincrease, ndio? Akasimamia page 13. Nikasikia, "Waiter, nipatie chicken tikka, spaghetti pomodoro, ikuje na chips masala na hamburger hapo juu, alafu ifunikie na mapizza na salad." Nikamwangalia hivi nikamuuliza, "Si umesema huna appetite?" "Eh, sina appetite ya kukula home." Yeah, but unajua kuna research inasema men don't easily reveal their secrets. Like if you're suspecting your husband on anything, hata umfanye nini, hata umchome na maji moto, he will not say anything. Ataweka hizo vitu ndani. Mademu ukitaka kujua secret zao, mfurahishe. Overwhelm her with a big surprise. My uncle alijaribu hiyo kitu iliwork. Alienda abroad for one month. Akiwa huko akaanza kususpect bibi yake alikuwa akimcheat. So akirudi hiyo siku akakuja akamsurprise, akamfunga macho. Surprise! Okay. Alafu akamfungua, akatoa funguo za Mercedes S-Class. New keys for the Mercedes. Oh my God, you're so cute. That's why nakupenda. Akamuuliza, "Unanipendea kwa nini?" "Juu uko na smile poa, alafu lips zako ni soft kuliko za caretaker." Ulijuaje caretaker lips zake ni soft? Ulijuaje? Thank you so much. God bless you.